Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna picha hapa imeweza kupostiwa na Juma Lokole ikionyesha wadada wawili wana makalio makubwa kweli kweli, na mjadala mzito umeweza kuibuka hapa. Naona hapo WOLPER Stylish ameweza kumsapoti, amemsapoti Juma Lokole kwa kile kitu ambacho amekileta hapa. Dada wenye makalio makubwa wamekuja na kuanza kulalamika, wengine wakitukana, lakini wenye makalio madogo ambao hawana mashepu wamekuja wakasupport kile ambacho Juma Lokole ameweza kukiandika. Ni mjadala ambao umeweza kuibuka mzito sana. Juma Lokole ameyataka mwenyewe, ametukanwa na wengine wamemsapoti. Kwa hiyo WOLPER yeye ameamua pia kugusia hili swala na kusema kwamba ulichokiandika Juma Lokole ni cha ukweli, ni cha ukweli kabisa. Ukicheki wa madada kwa kweli wamejaza nyama sana, wamejaza mzigo kweli kweli, eh? Jamani, ni hatari. Lakini watu wanakuambia watu wenye makalio kama haya, wenye mashape kama haya, basi wanakuwa na mabonde mabonde sana, wanadai hivyo jamani, sio mimi, kwa sababu mimi sijawahi kukutana nao na mimi bado ni kijana mdogo, haya mambo siyajui, haya mambo sijawahi kuyaona, ila huwa tunasoma kwamba mwanamke ambaye anakuwa na umbo kubwa kama hili, akija akichojoa nguo zake akiweka chini, basi utakutana na mabonde mabonde ya kutosha, mabonde ya kuinama na kuinuka, yanakuwa ni mengi kwenye mwili wake. Sasa Juma Lokole bana ameweza kupost hiyo picha ya hawa madada wawili wakiwa wamejaza kwelikweli, wamefungasha, madada wamebarikiwa, nyuma pamesheheni kwelikweli, ni makontena ya kuona, makontena ya kwenda, yamebeba ICT. Akasema kwamba 85% ya wanawake wenye makalio makubwa huwa hawanaga akili vizuri. Akauliza, je, eti ni kweli? 85% ya wadada wenye makalio makubwa huwa hawana akili vizuri. Je, ni kweli hili swala au nyewe mnasemaje? WOLPER Stylish alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa hapa, akaja akasema kwamba hapana, akili wanazo, ila huwa wanaamini sana makalio yao kuliko pesa. Huwa wanaamini sana makalio yao kuliko pesa. Kwa manake wao wanaamini kwamba yani mimi nikiwa na mzigo tu, mimi nikiwa na mzigo mkubwa, mimi nikiwa nimefungasha, manake mimi tapata tu pesa kwa namna yote ile. Na sasa hivi wanaamini kwamba dunia wanaamini watu ukiangalia sasa hivi vijana walio wengi, mwanamke akipita mwenye mzigo utasikia anasifiwa, cheki mwanamke kafungasha kweli kweli, cheki alivyo, cheki alivyo. Kwa hiyo wanaanza kumsifia, lakini kwa mwanamke ambaye anakuwa na maumbile madogo, yani huku nyuma hana mzigo wa kutosha, basi sasa kwamba da kanamke kenyewe haka bana hata nyama hakana, lakini ni kazuri, kana sura nzuri, sema tu nyama hakana. Kingekuwa na nyama basi huyu mwanamke angekuwa ni mzuri zaidi, angekuwa ni mrembo kweli kweli, lakini sasa ndio hivyo, hana nyama. Kwa hiyo WOLPER anakuambia kwamba hapana, wanazo akili, sema wenyewe wanakuwa asilimia kubwa wanakuwa wanaziamini, wanakuwa wanaamini zile nyama zao walizonazo, wanakuwa kama vile wao ni wazuri na wanaume atapata mwanaume tu kwa njia yoyote. Na of course wanawake kama hawa wanapata sana wanaume, wanapata sana wanaume wengi, wanapata sana. Bado huyu akaja akasema kwamba hapana, huyu anasema kwamba na wale tuliongeza Uturuki, je, mnatoka katika kundi gani? Wanasema ni kweli kabisa, huwa wanajiamini wakiamini kwamba wao ni wazuri na ni warembo kuliko wengine kwa sababu ya maumbile yao hayo walionayo. Kwamba wao wanajikuta kweli ni keki, wanajiona ni warembo kweli kweli kwa sababu tu ya maumbile yao walionayo. Huyu anasema kwamba kabisa, anasema kwamba ni ukweli kabisa huo, yani wala haipingiki. Wanasema kwamba hapo ungeweka asilimia 99.9, maana ni wengi sana ambao wanajiamini kupitia mashepu yao walionayo, yani wanajionaga wao wamemaliza mchezo akiwa tu na shape kama hilo. Huyu anasema kwamba kabisa mimi nakubali na kuunga mkono. Wanasema utokome kabisa Juma Lokole, mjinga mkubwa wewe. Wanasema sawa, hatuna hilo halina ubishi, hatuna akili hilo halina ubishi, kwani shida ni nini? Mtu ache. Wanasema akili zao zote ziko kwenye makalio na wanafikiriaga kwamba wao bila kuwa na shape kama hilo hufanikiwi katika maisha. Wanasema kwamba mkwe, mbona wanakuonea hawa watu? Wanasema ni kweli kabisa, hata hujakosea, huwa wako hivyo.
Wasema ila nyie waongo sio kweli bana, mimi mbona akili ninazo vizuri. Wasema Juma Lokole mpumbavu wewe. Wasema kweli akili zao zipo makalioni. Ukasema kwamba ugonjwa sasa huyu ukitaka kutoka naye wasema kwamba hapo angeweka asilimia 99 ingefaa. Sema sasa sisi na mizigo kama huo wala hatuna shida na hizo akili zenu. Ukiwa na mzigo kama huo, maana yake wewe unafikiria tu kimoja kwamba utapata mwanaume, utatoka naye na utaenjoy maisha, utakula vizuri tu. Wasema kwamba maflat screen kama nawaona vile wanavyotiririka humu, acheni wivu utawaua jamani, vimbaumbao. Kwani hizo akili mtenda nazo wapi? Mtenda nazo mbinguni au makaburini? Wasema kwamba ni kweli kabisa, wanajikutaga wao wameshamaliza mchezo. Wasema hapana, huwa wana akili, sema sura zinakuwa ni mbaya. Wasema kabisa ukimwangalia sana ni vituko, afuta vituko vya aibu mpaka unashindwa kama ni ujinga tu. Wasema wapumbavu sana. Kajala pia ana akili, sio kwa miwowo ile. Wasema kabisa ni machizi, akili huwa zipo kwa makalioni, huwa hawana akili vizuri. Wasema akili zinahamia kwenye mauo yao. Wasema hata waliokwenda China na Uturuki pia wanakuwaga hawana akili, yaani akili zinahamishwa kwenye makalio. Sasa mshenzi, hata wewe uliposti huu ni unyanyasaji wa kijinsia Juma Lokole, utakamatwa mjinga wewe. Wasema huu ni mtazamo wenu wa kibinadamu, tweni makasiriko hapa jamani. Wasema kama ni either uwe na mauo au uwe na akili, ni kuchagua wewe mwenyewe. Wasema ni kweli kabisa, akili zote zishahamia huko nyuma, huko chini. Mimi nakubali hilo liloandika Juma Lokole. Wasema tuanze na Kajala alafu njoo kwa Zuchu. Zuchu ana akili kuliko Kajala, ni kweli. Wasema kumbe hainihusu, ni mauo makubwa. Kumbe sawa, mtu akose cha kukalia, akili zinatoka wapi? Muwe mnaelewa jamani, muwe mnaelewa. Wanasema hapa wamezungumzia wanawake wenye makalio, sio wenye Wanasema kwamba wa mtaani wanazo, wa mtandaoni hawana. Wanasema kwamba kweli wanakuwa kama mandunduka, wanakuwa hawana akili vizuri. Tako sio shida, unaweza ukawa na shape kubwa lakini sura ya babu yako au lako linaendana na sura. Sasa wewe una sura kama umegongwa na kiberenge, ndio unapata wapi confidence ya kuwa na wewe lako na kujivunia? Lazima kidogo akili ikukae kusimame vizuri. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Welcome to channel step nao, lakini kama ni mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kwa sana unapata pesa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na kusema kwa subscribe inatokea alama kengele, gusa mara moja, maana yake hapo ni turn on notification.